Bembe atenjile nibo usobwela wa wenu totende mlokunjo shieta wachelela itenda tochi lobaka bange bahumbwe binwa bya malango.
Ndugu mtazamaji, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Hili ni somo letu la pili katika fundisho letu la muonekano. Somo la kwanza nimekuonesha madhara ambayo yako na jinsi Wakristo wanavyojitahidi ili wawe na muonekano mzuri. Lakini napenda nikukumbushe kwamba sisi wote tumeumbwa tunafanana na Mungu. Watoto wakubwa, wanawake, wanaume, sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ingawaje mionekano yetu inaweza kuwa tofauti, lakini sote tunafanana Mungu. Kumbe si vizuri kucheka mtu kwa sababu ya muonekano wake. Unapocheka mtu juu ya muonekano wake, ujue unacheka yule anayefanana na ni yeye aliyemuumba. Tufanye angalisho wa Kristo. Hili fundisho, unajua mada yetu au hii emission yetu ni tuonyane. Njo titre ya emission yetu, tuonyane. Tuonyane. Inawezekana makanisa wa Kristo wanakuwa wa kuchekana. Tunacheka walemavu, tunacheka watu kwa sababu umeona sura yake iko namna gani. Ujue ameumbwa kwa mfano wa Mungu kama vile wewe, na unapomcheka unacheka Mungu. Mungu aturumie sana. Tuombe Mungu. Baba, asante kwa sababu ninaamini tena katika somo hili la pili Roho Mtakatifu atatufundisha zaidi. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Kuna maswali mawili ambayo tutajiuliza katika somo hili letu la pili. Je, Mkristo kujitengeneza kusudi aonekane vizuri ni vibaya? Swali la pili. Je, unarizika na muonekano wako? Ndiyo au hapana? Kwa swali la pili mimi sitajibu. Zamiri zako zijibu. Kwa swali la kwanza, je, Mkristo kujitengeneza kusudi aonekane vizuri ni vibaya? Nafikiri unaungana pamoja na mimi, sio vibaya. Haukatazi kupaga powder yako, haukatazi kupaga mafuta yako, haukatazi kuvaa nguo vizuri uonekane vizuri. Kuna mionekano ya aina mbili. Muonekano kwanza wa umbile yako ya kawaida ambao umezaliwa nayo, Mungu amekupatia sura yako na umbo ya viungo vyako, na kuna muonekano sasa wa kuvalia sasa yale mambo ambayo tunaongeza kwa mwili, kwa sababu mwili lazima ufunikwe. Sasa ni humu tunakosea mara na mara. Sasa kuna pointi hapa ninapenda nikuambie. Kwa ile ulizo la kwanza, unaruhusiwa kujitengeneza, lakini kwa kiasi, na usipindukie kwenda kwa kama watu wa dunia na anasa. Tafadhali, namna gani wanadamu wanavyoanza kubadilisha mionekano yao siku hizi kufuatana na maendeleo ya teknolojia. Nimefuata emission moja, watu wanaanza kufanya plastic surgery. Nimesikia mmoja amesema, nimeshindwa sana, nimechukia muonekano wangu wa kuwa mwanaume, nikawaambia waniopere nikuwe mwanamke. Sasa niko mwanamke, sura akafanana mwanamke, kifua kikavimba kama cha mwanamke, maziwa, umbile nyuma na mbele akakuwa kama mwanamke tu.
Lakini akasema kwa muda wa mwaka fulani nilikuwa mwanamume, lakini kuanzia mwaka fulani mpaka leo niko mwanamke. Mwingine nilikuwa mwanamke, sasa ninakuwa mwanaume. Mwingine akasema wenzangu walikuwa wanacheka sana, masikio yangu ni marefu na manene, nikayakata nikayapunguza. Ninakuuliza, je, haya mambo yote si yanakuja duniani? Na Wakristo wako wanaenda wanakopa kopa kidogo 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 kidogo, na wengine wanasapoti. Mungu aturumie sana. Tufanye angalisho, tusiigeige mambo. Najiuliza hivi, yule ambaye anageuza sex, mbingu zilikuumba huko mwanamke, baragumu itakapolia, kisha unajileta kanisani asema unaokoka, utaenda mbinguni uko na sex gani? Ufike mbinguni Mungu aseme alikuwa mwanamume huyu, lakini kwa kukuya anakuya mwanamke. Sema ndiyo, miili yetu itabadilishwa, sawa. Mungu atusamee sana na aturumie, tujihadhari sana na vitu vya kuiga. Wengine wanaanza kuiga kwa sababu unaona star fulani amewekwa matatu, na mimi niweke ile ile tatu ya ule star, labda wa kabumbu, labda wa sinema, labda wa hiki na kile, haujue shabaha yake. Mungu aturumie sana. Angalisho sana ndugu mpendwa. Wengine wanajitoboa masikio, wengine wanaongeza vitu vingine, kujitoboa masikio zaidi sana na wanaume, kwa sababu uliona wengine mwanaume fulani ametoboa masikio, anatoboa na mapua, na wanaume na wao. Tafadhali sana, tafadhali sana. Tulijaribu, tulikuwa tunaviona vile kwa wanawake njo wanatobolewa masikio, wanatiliwa vitu, lakini leo inakuwa kila mtu. Mungu atuhurumie sana. Ninapenda nikuambie hivi, kuna madhara wakati unapenda muonekano wako ukuwe zaidi kwa kupindukia. Kuna madhara ambayo watu wanaanguka ndani. Madhara gani? Ufanye angalisho. Inaleta tamaa. Kusudi unapenda muonekano wako ukuwe mzuri zaidi, utatamani vitu ambavyo vinashinda uwezo wako, vinaleta mashindano mabaya. Unapoona mtu fulani anavaa vizuri zaidi, ana hiki na kile, unapenda na wewe muonekano wako ukuwe zaidi yake. Kiburi, fitina, chuki, hata uuaji. Ule ametapwa sana, huyu amependwa sana kuliko mimi, hana muonekano mzuri, ana umbile mzuri, unamchukia au unamharibishia sifa zake. Mungu atuhurumie sana. Haya mambo yasikuwe katika kanisa letu. Watesalonika wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 na mstari wa 18 anasema nini? Furahini siku zote, pia shukuruni kwa kila jambo. Shukuru kwa kila jambo na ufurahie lile ambalo Bwana amekupatia. Tosheka na kile ambacho Bwana amekupatia. Ninaamini Mungu atakusaidia. Mada hii iko na masomo mbalimbali. Tutaenda tunajua Wakristo watajitahidi namna gani kuchunga mionekano yao kwa hali ya kumpendeza Mungu. Mungu akubariki sana. Tutaonana siku zijazo tena. Asante sana.